Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena katika mwaka huu wa kuweza kushiriki ibada ya sikukuu ya mavuno. Na nianze kwa kusema kwamba sikukuu ya mavuno sio vikao vya kanisa vimetengeneza iwepo. Ni agizo la Mungu mwenyewe akizungumza na watu wake wanaompenda, wanaomtii, wanaotembea katika sheria zake na maelekezo yake. Katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 23 mstari ule wa 16 anasema waziwazi kwamba utaniwekea sikukuu ya mavuno, na ni sikukuu inatajwa pale, kuwe na sikukuu ya mavuno. Na sikukuu hii inakusudiwa kwamba kila aliyeitwa kwa jina la Bwana aje mbele zake kwa moyo wa shukurani, kumshukuru kwa matendo yake makubwa ya wema, fadhili ambazo amekutendea. Unasogea mbele za Bwana kumwambia Mungu asante, asante kwa kazi za biashara, asante kwa kazi za mashamba, asante kwa huduma mbalimbali ambazo umenipa kuzifanya na yale ambayo umenipa kunitendea, yale ambayo umenitendea. Kwa hiyo ni sikukuu ya shukurani ya kusogea mbele za Bwana kwa kutambua wema wa Mungu, na tena tukitambua wazi kwamba vile tulivyo navyo vimetoka kwa Bwana, na tena Mungu ndiye aliyetupa kwa neema yake. Kwa hiyo tunasogea mbele zake na kumwambia tunakushukuru. Daudi alilitambua hili, Zaburi ya 116 mstari wa 12, akasema nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako, kwa wema wako, kwa uaminifu wako wote ulionitendea. Akasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lako, na kulitangaza jina lako. Sisi Wanatemboni kwa ujumla wetu tumetengenezewa tarehe hii 6 mwezi huu wa 11 tuweze kusogea mbele zake na kumwambia tunakushukuru. Na watoto wetu tarehe 13 mwezi wa 11 waweze kusogea mbele za Mungu na kumwambia tunakushukuru. Kwa hiyo ninakutegemea mzazi na mlezi, muandae pia mtoto wako kuweza kusogea mbele za Mungu na kumwambia asante kwa jinsi ulivyowatunza wazazi na walezi, kwa jinsi ulivyolitunza maisha yote ya shule. Ninavyoenda shule na kurudi ni neema ya Mungu. Sikupata ajali, sikuumia. Hata pale ambapo tumepita kwenye dhiki tumeona wema wa Mungu ukitukumbatia. Kwa hiyo ni shukrani mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa fadhili zako na uaminifu wako.